مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema ahadi hiyo siku ya mwisho. Twamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie miongoni mwa waja wake waliokuwa wema, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu, tunaendelea katika kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim. Tulifikia kwenye kauli ya Allah, ihdina sirata almustaqim. Tukawa tumefasiri sehemu moja katika aya hii na tukabakiza sehemu nyingine. Tukafasiri ihdina, tukazungukia kwenye neno alhidaya ambayo ni uongofu. Leo ndugu zangu, tutamalizia kabisa suratu Al-Fatiha yote kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala, na limejikariri mara mbili neno limoja ambalo ni sirat katika sehemu ya aya ambayo tuliacha na aya ya kufuata kabisa, yani kwenye aya ya 5 kadhalika na aya ya 6, alafu tumalizie. Ihdina sirata almustaqim. Kwa mujibu wa kitabu chetu tulilifasiri neno lote, tuliifasiri aya yote, lakini kwenye sharh tukawa tumeacha sirat. Kwa hivyo leo kwenye kitabu tutaingia kwenye aya ya 6 na aya ya 7, kisha tusome faida zinazopatikana katika sura nzima hii, halafu tuingie kwenye sharehe kadiri Allah atakavyotuwezesha. Sirata alladhina an'amta alaihim, aya ya 6. Katika tafsiri anatuambia tariqa alladhina an'amta alaihim ni njia ya wale ambao uliowaneemesha, min ibadik, katika waja wako, bihidayatihim, kwa uongofu wao, kanabiyin, kama vile manabii, wasiddiqin, na wakweli, washuhada, na mashahidi, wasalihin, na wema, wa hasuna ulaika rafiqa, na ulioje uzuri wa kuwa na watu kama vile hao, ulioje uzuri wa kushirikiana na kusahibiana na watu kama vile hao ambao ni manabii wa kweli, mashahidi, waja wema. Kwa hivyo tunaanza aya ya mwisho. Pana kundi mbili ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufunza tumuombe Atukinge tusiwe miongoni mwa hizo kundi au mfano wake. Ghaira tariqi almaghdubi alaihim, Allah usituweke katika njia ya wale ambao uliowaghadhibikia, uliowasirikia. Kina nani? Alladhina arafu alhaqa, ni wale ambao walioujua ukweli. Arafu alhaqa, wale ambao walioujua ukweli, walam yattabi'uhu, lakini hawakuufuata huyo ukweli. Kal yahud, kama Mayahudi, wao waliujua ukweli kabisa, lakini ukweli huo hawakuufuata. Kwa hivyo tunamwomba Allah katika surati al-Fatiha aya ya mwisho kabisa asujalii katika kundi hilo. Wa ghaira tariqi dallin, kundi la pili, wa ghaira tariqi dallina anil haqi, na Allah asitujalii katika kundi la wale waliopotea mbali ya ukweli. Alladhina lam yahtadu ilayhi, ambao hawakuongoka waufate ukweli huo. Litafritihim fi talabi lhaqi, kwa ajili ya kuchanganyikiwa kwao katika kutafuta ukweli, walichanganyikiwa. Walihtida, wakawa mbali kabisa. Walihtidai ilaihi kannasara, na kundi la pili hilo ambao ni manaswara. Mmoja katika wanachuoni katika salafuna salih akasema, kwa mujibu wa aya hii, watakaopotea katika zama hizi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakaopotea hali ya kuwa wako na ujuzi, hao watakuwa wamejifananisha na Mayahudi. Na watakaopotea zama hizi za nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kuwa na ujuzi, hao watakuwa wamejifananisha na manaswara. Kwa hivyo Muislamu, pambana na nafsi yako, usiingii huku wala huku, usendi ukajikuta katika wale ambao wanauacha ukweli na hali ya kuwa unaujua, au wengine hataki hata kujua ukweli wenyewe, kwa hivyo anaishi katika giza kabisa. Hiyo ni programu ya kitabu chetu. Ama min fawaidi alayat, katika programu ya kitabu wametuwekea faida za aya zote ambazo tulizozipitia. Faida ya kwanza, ndugu zangu, anasema iftataha Allahu ta'ala kitabahu bilbasmala, kwamba Allah tabaraka wa taala amekifungua kitabu chake kwa bismillah. Kwa nini ndugu zangu? Liyurshida ibadahu, ili awaelekeze waja wake, an yabda'u a'malahum wa aqwalahum biha, ili awaelekeze waja wake wawe wakianza matendo yao na maneno yao kwa neno hilo bismillah. Katika harakati zako zote, kwenye matendo yako, kwenye maneno yako, anza na bismillah. Kufanya hivyo talaban liaunihi wa tawfiqihi, ni kwa min ajili ya kutaka msaada wake Allah na taufiki yake Allah, kuwezeshwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo anza Muislam kwa neno bismillah. Faida ya pili, min hadi ibadillahi salihin, katika mwenendo wa waja wema, desturi ya waja wema, kawaida ya waja wema, fi dua, katika dua, kawaida yao ni albad'u bitamjidillahi wathanai alaihi subhanahu. Waja wema kila siku katika dua zao huwa wanaanza kwa kumtukuza Allah, huwa wanaanza kwa kumtukuza Allah na kumsifu. Yani usiinui tu mikono Muislamu Ukafika tu unaanza Allahumma hiase, Allahumma mke, Allahumma serbi. Tunasema mambo yenye yako eti, au sio jamani? Maana mtu anainua mikono tu unaanza kusema shida zako. Anza kwanza kumtukuza Allah, anza kumsifu, kisha baadaye ndio ulete nini? Tuanza kwa kama tulivyoona, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, alafu ndio dua inaanza ihdina siratal mustaqim. Naam. Thumma liyashra'a fi talabi, kisha sasa mtu aingie sasa katika maombi yake. Baada ya kumtukuza na kumsifu Allah, ndo mtu sasa aingie katika maombi yake. Faida ya tatu, tahdhiru almuslimina min at-taqsiri fi talabi alhaqi kan-nasara ad-dalina. Tahadhari waja Allah, tahadhari kwa Waislamu kutokana na upungufu katika kutafuta ukweli. Yani sura hii inatupa tahadhari na upungufu wa kutafuta ukweli, kujishughulisha na vikao kama vile hivi, kusogea fasi ya kheri. Pakiwa upungufu, utajikuta umejiingiza katika kundi la manaswara, kanaswara ad-dalin, kama manaswara waliopotea, au adami al-amali bilhaqi alladhi arafuhu, au tahadhari nyingine ya mtu kutoweka katika matendo ule ukweli ambao mtu aliujua, yale mafundisho ambayo umeyajua hayaonekani maisha yako. Kalyahud, hapo nakuwa umejifananisha na Mayahudi, almaghdubi alaihim, wale waliosirikiwa na Allah tabaraka wa taala. Faida ya nne, dallati suratu ala anna kamala al-iman. Surati al-Fatiha, ndugu zangu, imetuonyesha na kutuwekea wazi kwamba ukamilifu wa iman yakunu bi ikhlasi al-ibadati lillahi ta'ala, inakuwa katika ikhlas, kufanya jambo kwa ajili ya Allah peke yake. Ikhlas katika ibada za mja azifanye kwa ajili ya Allah peke yake, wa talabil auni minhu, na kuomba msaada kwake Allah tabaraka wa taala, wahdahu duna siwa, yeye peke yake bila mwingine. Hii ndio program ya kitabu chetu leo. Sikuja na kitabu, lakini nilikuwa na kopi ya hii sehemu ya surati al-Fatiha. Kwa hivyo hiyo ndio programu ya kitabu chetu. Ama kata kujisaidiza kwenye vitabu vingine ili kupata faida zaidi, ndugu zangu, tutaanza kulizungumzia neno as-sirat. Wiki jana aya tuliikata sehemu mbili, si ndio jamani? Tukasoma tu ihdina, alafu as-sirat al-mustaqima tukasema kwamba tutaizungumzia wiki hii. Tutaanza na hadithi ya An-Nuwas ibn Sam'an al-Ansari radhiyallahu anhu. Na hadithi hii ndugu zangu ni kutaka kujua nini maana ya neno sirat kupitia tafsiri yake mwenyewe Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu fikum. Naam. Naam ndugu zangu. Kwa hivyo hadithi ya An-Nuwas ibn Sam'an inakuja kutupa tafsiri ya maana ya sirat. Anasema sahaba huyu ndugu zangu, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Fata vizuri mafundisho Allah. Mtume anasema daraba Allahu Taala mathalan siratan mustaqima, kwamba Allah mtukufu anatupigia mfano wa njia iliyonyooka. Kwamba Allah anatupigia mfano gani jamani? Mfano gani?
Mfano wa njia iliyonyooka.
Njia Tuko pamoja ama mmesharudi nyumbani?
Iliyonyooka. Tuko pamoja Sheikh.
Tuko pamoja eh? Asanteni. Wa ala jambatai sirat suran. Allah anasema, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Allah katupigia mfano wa njia iliyonyooka, kisha pembezoni mwa hiyo njia iliyonyooka pana kuta mbili, pako clôture mbili. Fihima abwabun mufattahatun, katika hizo kuta pana milango yenyewe imefunguliwa, haikufungwa, iko wazi. Wa ala alabwabi suturun murkha, kisha katika hiyo milango pana rido zenye zimeteremka, pana sitara zimeteremka, kiasi ambacho yani mtu ukiwa huku huwezi ukamuona wa kule, lakini mlango uko wazi. Subhanallah. Wa ala babi sirati, kisha katika mlango wa hiyo sirat, hiyo njia, da'in, kuna muhitaji, kuna mlinganizi. Yaqulu, yuko anasema, ayuha nnas, enyi watu, udkhulu sirata jamia, jamani tafadhalini ingieni nyote katika hiyo njia. Wala tataawaju, wala msipinde pinde, msifati zingine njia za pembeni. Huyo ni mlinganizi wa mwanzo. Wadain, na kuna wengine mlinganizi wa pili, yad'u min fawqi sirat, yaiko juu ya hiyo sirat, na yeye vile vile analingania, anaita. Fa idha arada al-insanu an yaftaha shay'an min tilka al-abwab, anapotaka mwanadamu kufungua ili aingie katika ile milango ambayo ikoje, iko wazi. Qala, yule mlinganizi mwenye iko juu anasema, waihak, ole wako. Na hili ni neno la tahadhari kabla hujaangukia katika matatizo. Waihak, ole wako, la taftahhu, usifungue hapo bwana. Fa innaka in taftahhu talijhu, kwa kuwa ukifungua tu hapo utalazimika kuingia. Ole wako usifungui. Huyo ni mfano ambayo Allah kafanyaje, ametupigia. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anatupa tafsiri ya hiyo mfano, anasema fasiratu, hiyo njia mliosikia katika huyu mfano, alislam ni nini? Ni Uislamu. Kwa hiyo tunaipata tafsiri ya neno sirat kwa maneno ya Mtume kwamba ni nini? Ni Uislamu. Taban kuna tafsiri zingine za maswahaba, kuna baadhi wamesema ni Qur'ani, wakasema mambo tofauti, lakini yote hayako mbali, ila sisi tunakwenda na ile ambalo tunalo direct katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii anasema hiyo sirat ni Uislamu. Wasuran, ama zile kuta mbili, zile clôture mbili, hududullah, ni mipaka ya Allah. Utasikia Allah fasi nyingi ndani ya Qur'ani anatahadharisha, watilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Allah, fala taqrabuha, msisogelei. Ni mipaka ya Allah, usisogelei. Kwa hivyo zile kuta mbili ni mipaka ya nani? Ya Allah. Wal abwabu almufattahatu, ama ile milango yenye iko wazi, maharimullahi taala, ni vile alivyoviharamisha Allah. Ndiye maana ule mlinganizi wa kwanza anatuambia tupite kwenye njia sisi yote kwa ujumla, sawa jamani? Na anatuambia tusiyumbe yumbe, usikati huku wala huku, nenda sawa sawa. Na mlinganizi wa pili anatupa tahadhari, ole ukifungua hapo utaingia tu. Kumbe ile milango iliyokuwa wazi ni vile alivyoviharamisha Allah. Wadhalika dai ala rasi sirat, Ama yule mlinganizi muhitaji ambaye yuko kwenye siratu ule wa mwanzo, kitabullah, ni kitabu cha Allah, Qur'an. Qur'ani ndugu zangu, ambaye inakuweka kwenye njia iliyo nyooka, haikuruhusu uende huku, inakubana. Katika mambo ambayo alinishtua ndugu zangu, nilikuwa naisoma hii hadithi, ni hii sehemu ya mwisho ya subhanallah, wadai min fawqi, ama yule mlinganizi aliyekuwa juu. Mtume anasema wa'idhullahi fi qalbi kulli muslimin, kwamba ni mawaidha ya Allah yanayopatikana ndani ya nafsi ya kila Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, wallahi Allah anatupenda. Nikakumbuka zamani tungali wadogo, tukawa kuna saa tunabishana bishana, unasikia mwenzako anakuambia bana, yani nikasikia roho mbili, eti roho mbili, roho moja inasema nenda, ingine roho inasema usendi. Amkumbuke haya maneno jamani. Watu wanakuambia eti roho mbili. Sasa wewe una roho mbili aje? Kumbe wewe haujambo bwana, itakufaka ya kwanza lakini ya pili inaendelea huko. Hamna hicho kitu Sheikh cha habari za roho mbili. Lakini Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anatuambia kumbe kuna mlinganizi wa Allah. Unataka kwenda kufanya jambo baya, unasikia ndani ya nafsi kama kuna nguvu inakwambia acha, acha, acha. Yote haya Allah anatutakia mazuri, tubaki kwenye siratul mustaqima. Akhrajahu at-Tirmidhi wa an-Nasa'i wa Ahmad, na amesahihisha al-Albani. Kwa hivyo katika hadithi hii ndugu zangu tumefaidika kwamba sirat kwa mujibu wa maneno ya Mtume ni Uislamu. Ibn Kathir rahimahullah akatwambia as-siratul mustaqim fahuwa fi lughati al-arab, katika lugha ya Waarabu ni at-tariqul wadih, ni njia yenye wasaa, alladhi la wijaja fihi, ambayo haina makorosi makorosi. Ibn Kathir anatuambia hivyo. Halafu katika faida katika kusoma surati al-Fatiha, yani mtu as-sirat at-tariq wa huwa bis-sad au bisin, yani mtu anaweza akasoma sirat kwa kutumia swadun au akasoma sirat kwa kutumia sinun, yote imefanyaje? Inakubalika. Kuna maneno ndugu zangu katika kitabu Madariju Salikin cha mwalimu wangu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, niliyapitia nikasema tuyachangie ndugu zangu. Yanazungumzia kuhusu neno sirat. Sirat ndugu zangu ziko mbili. Kuna njia ya hapa duniani na kuna sirat ambayo sisi tunaamini Ahlus Sunna wal Jamaa ala manhaji salaf, tunaamini kwamba ili mtu kuingia ndani ya pepo atapita juu ya nini? Ya sirat. Na hiyo sirat itakuwa wapi? Juu ya mgongo wa nini? Wa moto wa Jahannam. Hiyo ndio imani yetu. Kwa hivyo tunayo siratu hapa duniani na kuna nyingine inayotungoja. Msikilize Ibn al-Qayyim anasema, faman hudiya fi hadhihi dar, yule atakayepata neema akaongozwa katika maisha ya hapa duniani, ila siratil mustaqim, katika njia iliyonyooka, alladhi arsala bihi rusula, njia ambayo kwa ajili ya njia hiyo Allah aliwatuma mitume wake, wa anzala bihi kutubahu, akateremsha vitabu vyake. Atakayenyooka katika hii njia ya hapa duniani, hudiya hunaka ila siratil mustaqim, ataongozwa vile vile katika hiyo njia ya uko almusili ila jannatihi, njia itakayomfikisha mja katika pepo yake Allah. Unganisha maneno Muislamu, kwamba utakavyonyooka hapa duniani ukabaki kwenye siratul mustaqima hapa duniani, na ndivyo utakavyoongozwa wakati wa kupita katika hiyo njia. Hebu vuta hiyo picha Muislamu, wallahi fikiria uweke kamba pale iende mpaka ifike kule, kisha hapa pawe moto, kisha uambiwe pita juu ya hii kamba. Vuta katika akili Muislamu, Hatujui masafa ya siratu ya huko yatakuwa ni ya kiasi gani, lakini mimi na wewe tutalazimika ili kuingia peponi, lazima wa in minkum illa wariduha. Siku tutafikia hii aya ndio tutaipa tafsiri yake sawa sawa, maana ndani yake pako mashubha wanaitumia kama naswara. Yani ni njia iko juu ya moto wa Jahannam. Ibn al-Qayyim anasema wa ala qadri thubuti qadami al-abdi ala hadha sirati, na kadiri mja atakavyo thibitisha miguu yake au miguu yake itakavyothibiti ikawa imara katika kupita katika hii njia ya hapa duniani, alladhi nasabahu Allahu liibadihi fi hadha dar, njia ambayo Allah ameiweka kwa ajili ya waja wake hapa duniani, atakayejikaza akapita imara, yakunu thubutu qadamihi ala sirati almansubi ala matni jahannam, ile ithbat, kule kuthibiti kwake, akapambana na matatizo, akapambana na vishawishi, akapambana na madhambi, akajitenga mbali, kadiri anavyothibiti katika hii njia ndivyo atakavyothibitishwa kwenye ile njia ya siratu ambayo imewekwa ala matni jahannam, juu ya mgongo wa jahannam. Wa ala qadri sairihi ala hadha sirat. Ibn al-Qayyim aendelea anatuambia rahimahullah, na kadiri mtu atakavyopita katika hii njia, yakunu sairihi ala dhalika sirat, ndivyo atakavyopita huko. Na ndiye maana watu kama tulivyo hapa duniani na akhera itakuwa ni hivyo hivyo. Kuna watu ndugu zangu watapita kwenye sirat kalbarqi, kama vile miale. Mnaona radu kitakupiga te katika kitu kanapita, fumba fumbua, mwenzako ameshafanyaje? Ameshapita. Allah tunamwomba kwa huruma wake tujalie miongoni mwa hao.
Amin ya rabbal arshil azim ya rabb.
Na kuna wengine ndugu zangu watapita kama vile mwendo wa farasi. Farasi nakimbia, mtu yuko juu ya farasi anapita kwa mwendo. Lakini pako wengine vile vile watapita kama mtu mwenye anakimbia kwa miguu. Na kuna wengine ndugu zangu, mtu atapita kama mwenye kuwa anatembea. Zaidi ya hayo, waja wa Allah, kuna mwingine atapita anatambaa katika hiyo njia, njia ambayo wembamba wake unaweza ukashinda hata uzi wa tandetande, alafu una makali kushinda upanga mpya. Kisha katika hiyo njia pana makalali, kuna vitu mfano wa koleo mwanzo mpaka mwisho vya kuwakokota waja vyatupe ndani ya moto. Kuna miba ambayo mfupa hauwezi ukauziwia, yani mwiba unatoboa na mfupa, vyote vimewekwa katika hiyo njia. Alafu wewe unasemaje upite unatambaa hapo? Allahumma sallim sallim, waja wa Allah. Kwa hivyo unaposoma alhamdu, vuta picha kama vile hii kwamba iko siku mimi jina langu litaitwa mbele ya walimwengu wote kwamba fulani, turu yako imefika, haya pita. Wewe unaona utapitaje ndugu zangu? Kwa hivyo maandalizi, falyanzuri shubuhati allati ta'uquhu an sayrihi ala hadha sirati almustaqim. Akasema Ibn al-Qayyim, kwa hivyo anatakiwa kila mmoja wetu atazame ni mambo gani ya matamanivu ambayo yanamziwia yeye kupita vizuri katika hii njia hapa duniani, hii njia iliyonyooka. Mambo gani ya matamanivu? Wanawake, mambo ya zinaa, kutazama leo masimu masinema ya maajabu ajabu, mambo ya matamanivu ambayo yanakuvuta. Tazama ni mambo gani, mambo ya haramu ambayo yanakwenda, hayo mambo yanayokuziwia hapa duniani kupita vizuri katika hii njia, basi badala yake ndiyo zile koleo, ndiyo ile miba, ndiyo ule uterezi ambao utakaozidi kwenye njia yako siku ya Kiyama wakati wa kupita kwenye sirati. Kwa hivyo unayo khiari ndugu yangu Muislamu ya kuisafisha hiyo njia au ivuruge. Kadiri unavyozidisha matatizo na kuzamilia ndani ya maasi, ndivyo unavyoongeza uzito kwenye ile njia. Akamalizia Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah na kauli ya Allah, 46 katika surati Fussilat, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama rabbuka bidhallamin lilabid. Na Allah kuyafanya hayo si mwenye kumdhulumu mja wake, waja wake, lakini aljazau min jinsi lamal, kama unavyofanya ndivyo utakavyoikuta huko. Kwa hivyo haya ni maneno mazuri aliyazungumza Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Tunakwenda kwenye aya ya sita. Aya sita, sirata alladhina an'amta alaihim. Aya ya sita, njia ya wale ambao Allah aliyowaneemesha. Aya hii ndugu zangu, Allah ametaja tu aliyowaneemesha bila kuwataja ni kina nani, lakini katika tafsiri al-Quran bil Quran inakupa vizuri sana. Akatuletea aya ya 69 katika surati Nisa, kauli ya Allah tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina wasiddiqina washuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah akasema hao faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim, hao ndio wale ambao Allah aliyowaneemesha. Kama vile vile katika surati al-Fatiha, wakina nani ambao Allah aliwaneemesha? Miongoni mwa manabii na wakweli na mashahidi na waja wema. Na ulioje uzuri ndugu zangu wa mtu kuwa pamoja na watu kama vile hao. Ulioje uzuri wa mtu kujikuta katika kundi kama vile hili. Hiyo ni aya ya sita. Tunamalizia na aya ya saba, kisha tutazungukia faida moja, itatuchukua muda kidogo, maana ni faida ambayo inazungukia kwenye mlango wa aqida. Aya saba na aya ya mwisho katika surati al-Fatiha, ghairil maghdubi alaihim wala dhalina. Na hapa watu tunasema amin. E Allah, tukubalie maombi yetu. Na ni sunna ili jambo, katika mambo ambayo yanatia uchungu leo Waislamu mambo yao wanasikia haya, kisha mambo ya kishetani ndio unakutana kijana barabarani yuko ndani anaimba kwa sauti ya juu, Maria nakupenda, Teresa nakukata, barabarani, hasikia hata huzuni, hana haya kabisa. Lakini ikifika hapa sasa eti anaitika amina kwa amin, amin. Mwingine anai mbona kuitika tayari nimeitika kiroho, umeyatoa wapi? Mtume anasema itoweni hiyo sauti bwana, mpaka itikise msikiti, hata makafiri wakipita kule nje washtuke, habayiki. Tunaambia Waislamu tunaitikia dua. Tuko tayari kuanza inshallah.
Inshallah.
Haya, kwenye laisha au sio jamani?
Inshallah.
Lakini maana kuna mwingine akisikia ndio ataweka kwenye mic. Sio hivyo. Maana yake usipitilizi sana na usipunguzi sana. Naam. Ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, kundi mbili ambazo tunamuomba Allah atukinge nazo kila siku ndani ya swala. Usiweke katika wale ambao waliowaghadhibikia au wale waliopotea. Ghairu sirati almaghdubi alaihim wa hum alladhina alimu alhaqa wa adalu anhu, nayo ni njia ya wale ambao usiweke katika njia ya wale ambao waliowasirikia, ambao ni wale ambao yeye Ibn Kathir anatuambia walioujua ukweli lakini wakauacha, ambao ni Mayahudi. Kwa hivyo watu walipojua ukweli wakauacha, Allah sio tu kwamba walipotea, bali aliwasirikia, ghadhabu yake iko juu yao, kama ilivyokuja katika surati al-Baqara aya 90, fabau bighadabin ala ghadab, wakawa wamejiokotea asira juu ya asira, asira ya Allah tabaraka wa taala, kwa kule kuacha kwao ukweli aliyakuwa wanauona. Katika surati al-Maida aya ya 60 Allah anatuonyesha vile vile, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hal unabbiukum bisharrin min dhalika mathubatan 'inda Allah. Je, hutaki nikuonyeshe ewe mtume viumbe wenye malipo mabaya kabisa Mbele ya Allah. Watu ambao watakutana na malipo mabaya kabisa mbele ya Allah. Allah kasema man la'anahu Allah, ni wale ambao Allah aliwalani, wa ghadiba alaina, akawaghadhibikia. Wanaozungumzwa hapo ni wanani? Mayahudi. Kwa hivyo jitazame Muislamu, ukiwa katika wale ambao wanaujua ukweli kisha wanakwenda kinyume, umejiingiza katika kundi la Mayahudi. Na kundi la pili tunamuomba Allah tukinge, tunasema imekuta katika tafsir wala sirata dhalin, wala usiweke katika njia ya wale ambao waliopotea. Wa humu alladhina faqadu alilm, nao ni wale ambao waliopoteza elimu. Fahum haimuna fi dalala, utawakuta wao wanaogelea, wamezamilia ndani ya upotevu. La yahtaduna ila alhaqi, kamwe hawaongoki, ambao ni wanani? Manaswara. Dini yao inajiendea tu kiaina aina tu. Ndio maana kila mtu ana uwezo wa kuanzisha kanisa, ana uwezo kabisa, awe tu mjanja tu na maposteri na nini. Fika pale unaanzisha. Maana hawa kwa ukweli hawana kabisa, hawana kabisa. Mimi nakumbuka hata pampita miaka kwa zamani, na mimi nilikuwaga mhubiri. Namshukuru Allah, zamani mimi nilikuwaga mhubiri. Hii Mathayo 2 ngapi nilikuwaga na mimi tena wa kwanza kabisa. Wakati Ngariba rahimahullah alikujaga hapa Burundi, mimi nilikuwa katika watu wanabeba vitabu vyake, shindikiza mpaka Rumonge, msafara mrefu. Alivyoondoka mimi nikaanza. Wakantumiaga Wakristo, jamaa mmoja eti alikuwa Muislamu akaritadi, wakamtuma kwangu, anajua Biblia sana, eti aje anifundishe. Akaja wa kujiamini na kundi la watu, hafa ananifuata wallahi, eti nimekuja hapa tuzungumze neno la Bwana. Umenifuata mimi? Nikamwambia basi acha mimi ndo nitaanza kwa hilo neno la Bwana, wewe utaanza. Eti mimi ndo nimekuja tu. Nikamwambia wewe umeshaingia hapa, wewe umekuja umeshajipanga huko, hamna shida, acha sasa tuanze. Nilimpiga topic moja tu, nikaleta na tableau nikaiweka hapo, nikampiga andiko, lakini msingoje kuniambia ilikuwa wapi. Tafadhalini, maana watu wanataka sasa hapo ni ilikuwa wapi hiyo? Ile Bwana Yesu anasema kwamba vivyo hivyo mwana wa Adam atakuwa katika moyo wa nchi mausiku matatu na michana mitatu. Eti Yesu kwa taarifa yao wale, eti atakuwa ndani ya ardhi mausiku matatu na michana mitatu. Mnasikia precision? Nikamwekea tableau jamaa, nikaambia ukinionyesha fasi Yesu alifanya mausiku matatu na michana mitatu ndani ya ardhi, unanipeleka kanisani. Tena nitafika na vole msalaba mrefu mpaka unafika chini kabisa. Allah tuhifadhi.
Amin ya Rabbi.
Jamaa akasema mepesi sana hayo. Kumbe ajui kwamba nimeshamfunga kamba hapa. Sasa kwenye tableau namtorea hapa vendredi, samedi, dimanche. Juu Yesu eti alikamatwa Ijumaa, ikapita Ijumaa mosi na Jumapili. Nipangie hapo. Alikufa jioni, bi maana mchana wa vendredi alikuwa yuko macho, au sio jamani? Alikuwa mzima, alikuwa hajaingia ndani ya nini? Kwa hivyo mchana wa kwanza wewe umeondoka. Sawa, kwa taarifa yao eti alikufa jioni wakamzika, bi maana eti usiku wa vendredi kuamkia samedi alikuwa mkaburi. Sawa, tunahesabia usiku umoja. Mnafuata vizuri? Usiku umoja wa vendredi kuamkia samedi, na mchana wa samedi mpaka jioni eti alikuwa mkaburi. Tunakuwa na mchana umoja na usiku umoja. Kisha na usiku wa samedi kuamkia dimanche eti alikuwa mkaburi. Tunakuwa na mausiku mawili na mchana umoja. Biblia inasema kabla ya jua kuchomoza alikuwa ashafufuka. Kabla ya jua kuchomoza ashafufuka. Nipangie sasa hapa mausiku matatu na michana mitatu. Jamaa alizungumza mpaka hapa anatoka mtu mweupe hapa kama vile mtoto wa ndege hapa. Hapa.
Vendredi mchana wa kwanza hakuna. Haya, tuna usiku wa vendredi samedi na usiku wa samedi dimanche, tupe usiku wa tatu. Yani ukifata andiko inaonyesha mausiku mawili na mchana huyu umoja tu ule wa samedi, juu dimanche kabla jua lijachomoza mkongwe ashachomoka zake huko. Basi jamani, nimtizama mpaka jamaa namsikilia huruma, mpaka wenzake wanakuwa wananiambia naona tungeishia tu hapo, bora twende. Wafuasi wake. Maana mwalimu jasho inamtoka, hana pa kukwepa, tablo panga hapo ni vitu vyepesi tu, ukieneza hapa hivi kwa ushahidi, twende, utaijaza subutu. Sasa manaswara wanaogelea hivyo, hawajui wanatoka hapo wala wanakwenda wapi. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akatwambia katika surati Al-Maida aya 77, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tattabi'u ahwa'a qaumin, wala msifati matamanifu ya watu ambao qad dallu min qabl, washapotea tangia huko mwanzo, wa adallu kathiran, kisha wakawapoteza watu wengi, wadallu an sawa'i sabil, wakawa wamepotea wakaiacha njia iliyonyooka, njia ya usawa wameiacha kabisa manaswara. Kwa hivyo ndugu zangu, tunatakiwa tuwe makini kabisa, tuwe makini. Hiyo ni faida ndugu zangu kuhusu hizi aya mbili za mwisho. Ama faida ambayo ndio tutamalizia darsa letu la leo, wallahi tuna kitabu ndugu zangu hapo. Nitaomba mwenye kulala aamke, mwenye kusigamia ajitikise kidogo kwanza, maana tunaingia mkisomo, sio maskhara. Ukisoma hizi aya za mwisho na sawa sawa hii aya ya mwisho, hizi mbili, sirata alladhina an'amta, na sana kwa hii faida, sana kwa hii faida, wasomi watafuta elimu wenzangu, na waomba wawe makini sana kwa hii faida. Naam, sirata alladhina an'amta, Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu, nusiba ni'matu ila Allah azza wa jalla. Ukisoma hii aya utaona kwamba neema imesegamizwa kwa Allah moja kwa moja. An'amta, hiyo tau wanaisemaje watu wa nahwu? Dhamiru muttasil mabniyu ala dhamma fi mahali rafi fa'il, au sio jamani? Wasomi hiyo wanaifuata, bi maana ndio mtenda kitendo, yani yeye ndo kaneemesha, yeye ndo kafanyaje? An'amta, Allah ndo kaneemesha, kwa kuwa ni neema imesegamizwa kwake. Lakini kuhusu masala ya upotevu, masala ya hasira hayakusegamizwa kwa Allah. Na mwenye amesirika ni nani? Salamu alaykum. Naona nimewacha njiani. Mwenye amewasirikia Mayahudi ni nani? Allah. Lakini hasira, ili neno halikusegamizwa kwa Allah. Mnasiri ndugu zangu, yani ungefata gisi imekuja hii aya ya 6, an'amta, ingesema yani ingekuja ikasema ghadibta alaihim, usituweke katika njia ambayo ya wale ambao ghadibta alaihim, ile tau kwenye an'amta, mnasikia? Yani ingesegamizwa asira kwa nani? Kwa Allah. Au alladhina adlaltahum, wala usitoki katika wale ambao uliowapoteza. Lakini suala la ghadhabu, suala la kupoteza havikusegamizwa kwa Allah, lakini neema imesegamizwa kwa nani? Kwa Allah. Inatufundisha nini ndugu zangu? Inatufundisha kwamba kila siku unapozungumza na Allah tabaraka wa taala, usisegamizi kwake mambo mabaya. Usiyasegamizi kwa nani? Kwa Allah. Usiyasegamizi kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Acha tutoe mfano kidogo ili twende vizuri.
Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhi khalaqani fahuwa yahdin, yeye ndiye aliyeniumba na yeye ndiye atakayeniongoza. Kwa hivyo suala la kuumbwa limesegamizwa kwa nani? Kwa Allah. Ni kitu kibaya, ni kizuri? Kizuri. Fahuwa yahdini, na yeye ndiye atakayeniongoza. Uongofu umesegamizwa kwa nani? Kwa Allah. Ni kibaya, ni kizuri? Ni kizuri. Walladhi huwa yut'imuni wa yasqini, na yeye Allah ndiye ananipa chakula na ndiye ananipa kinywaji. Mnasikia, chakula kimesegamizwa kwa nani? Kwa Allah. Na kinywaji kimesegamizwa kwa nani? Kwa Allah. Kwa kuwa vyote hivi ni vizuri. Lakini sikiliza aya sehemu ya kufuata, wa idha maridtu fahuwa yashfini, lakini nikiumwa mimi yeye ndo ananiponyesha. Subhanallah, wallahi Qurani ni muujiza ndugu zangu. Haikusema amradani kama vile at'amani, ingekuja na amrad na akinifanya niwe mgonjwa yeye ndo ataniponyesha. Yaani kusegamiza ugonjwa kwa Allah, hilo alikuja. Kisha ugonjwa ukasegamizwa kwa mwenye kuumwa. Wa idha maritu, na ninapoumwa mimi, sio anaponifanya niwe mgonjwa, kama gisa alinifanya anipa chakula akanipa hivi la maradhi likawekwa pembeni. Kwa nini? Ni kuchunga ile adabu. Mambo mabaya hayasegamizwi kwa nani? Kwa Allah. Ili twende vizuri. Walillahi alasmaul husna. Allah ndugu zangu anayo majina mazuri, au sio jamani? Allah ana majina mazuri. Sasa tizameni, kawaida kwenye mlango wa aqida mna mambo mazuri sana ndugu zangu ambayo tunatakiwa tuyajue. Wallahi, na nafurahi sana darsa la shekhe wangu, mashekhe zangu wote pamoja na Sheikh Ismaili iko kwenye tauhid, kuna umuhimu sana, kadhalika na fiqhi kuna umuhimu sana. Sikiliza hiki kitu hiki, innal munafiqina yukhadi'una Allah, hakika wanafiki wanamhadai Allah, wanamfanyia ujanja, Kiswahili cha mjini, Allah. Wa huwa khadi'uhum, na yeye anawafanyia nini? Kiswahili nataka mwendo mseme, sio mimi. Hakika wanafiki wanamhadai Allah, wa huwa khadi'uhum, na yeye anawafanyaje? Watu wanasita, unaona? Kuna maneno ambayo kulisema kwa Allah unasikia uzito, au sio jamani? Uzito kabisa. Na ndiye maana imekuja kwamba pako hiyo sifa ya kuwafanyia watu khidaa, Allah anaifanya, au sifa ya makr, wayamkuruna wayamkurullah, wanafanya vitimbi na Allah anatayarisha vitimbi. Lakini pamoja na kuwa iko na hiyo sifa, lakini hana jina. Ana sifa ila hana jina. Nini maana yake? Ana sifa, wayamkuruna wayamkurullah, wanafanya vitimbi, Allah naye anawafanyia, bi maana ana sifa ya kufanya vitimbi, lakini hana jina la mfanya nini? Hana hilo jina, hana hilo jina. Lakini Allah ana elimu, ana sifa ya elimu na iko na jina la nini? Alim, au sio? Lakini kwenye mambo mabaya sifa inaweza ikawa, ila jina hakuna. Hautasema eti ni makir. Pamoja na kuwa yamkuruna wa yamkurullah, hautasema ni khadi'i, mwenye kuwahadai watu wanafiki.
Hautasema ni mustahzi. Allahu yastahzi'u bihim, au sio? Allah anawafanyia kebehi, sifa hiyo, lakini hautamuita Allah ati ni mfanya nini? Kwa kuwa vitu vibaya havisegamizi kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Suala langu linakuja sasa hapa, ndio naomba hapa nilikuwa naandaa mazingira. Suala ni hili, tunazo hadithi mbili, naomba twende pamoja, sawa jamani? Hadithi ya kwanza tunaikuta katika mlango wa kuamini nguzo za imani. Nguzo ya mwisho, wa antumina bilqadari khairihi, kwa Kiswahili kheri yake na shari yake nani? Yake nani? Allah. Kheri na shari vyake.
Inna Allah ta'ala.
Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Asanteni. Hadithi ya pili, hadithi zote ni sahihi wala usihangaiki. Hadithi ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumsifu Mola wake anasema wal khairu fi yadaik, khairi iko mikononi mwako, lakini washarru laisa ilaik, ama shari haiko kwako. Hizi hadithi mbili tukiziweka fasi moja, mnasikia zinakwendaje? Khairihi wa sharrihi, na hii inasema washarru laisa ilaik. Na atategua huyo mtego. Naam. Nani katika sifa ya Allah, bali ndani ya Qur'ani, Allah ni khaliqu kulli shay'in, ndio muumba wa kila kitu. Yani kheri pamoja na vimeumbwa na nani? Na Allah. Tuchunge hapo ndugu zangu. Waislamu wengi wanakuwa na kitu cha uoga, wanajikuta wameingia kwenye shirku fi rububiyya, itikadi, wanamshirikisha Allah kwenye kazi zake, itikadi ya Wakristo. Wakristo ndio wanafanyaga, wanasema hivi, gari mfano imeteremka imefanya aksida, wanasema ati mwenye amesababisha ile aksida ni shetani, ngo shetani yabateza umutego, eti shetani ndio amewatega huko, ndio maana wamefanya aksida. Yani vibaya mwana vifanya ni nani? Ni shetani. Alafu vizuri mwana vifanya ni nani? Eti ni Allah. Lakini ikishakuwa hivyo inaonyesha kwamba duniani pana serikali ngapi? Au sio? Kuna serikali moja inafanya vizuri na ingine serikali inafanya vibaya. Hivi kweli katika ulimwengu wa Allah itakuwa serikali mbili? Hakuna, serikali ni moja, moja tu ya nani? Allah tabaraka wa taala. Hapo tunakwenda sawa sawa eti. Hakuna habari ya kusema kwamba wao ni shetani au ni nini. Vyote ni programe za nani? Za Allah. Kwa hadithi ya kwanza khairihi wa sharrihi. Hadithi ya pili inatuambia wa sharru laisa ilaika, lakini shari kwa Allah hakuna. Hizi hadithi mbili sasa ili kutegua huyu mtego, ndugu zangu. Sikiliza aya ya kwanza tuisome. Allah tabaraka wa taala, tuna kitabu ndugu zangu, utasikia maraha wallahi. Allah jalla fi'ulah ametuambia ndani ya Qur'ani katika suratul Jinni, Suratul Jinni Allah katuwekea wazi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Fata vizuri aya usikie maraha napatikana ndani ya kitabu chetu. Majini kabla ya kutumwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakipanda juu anga nzima, wanatamba, hakuna kiziwizi.
Lakini kabla ya kutumwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakipanda juu wanapigwa vijinga vya moto mpaka majini wakachanganyikiwa, mbona hali imebadilika? Zamani mbona vikuaga hivi, haya yametoka wapi? Ndo wakawa majini wanajiuliza wao wenyewe, wanajiuliza. Ndio Allah anatuambia, wanasemaje? Wa anna la nadri. Fata vizuri ya maneno, usikie lugha ya majini. Hakika sisi hatujui asharrun urida, hii inaitwa mabni majhul, yani mtenda kitendo anafichwa. Yani majini wangesema hatujui kwamba Allah anawatakia watu wa duniani shari, lakini kwa kuwa ni shari, hata majini waligeuza lugha wakasema hatujui urida bihim, watu wa duniani wanatakiwa kheri, wanatakiwa shari. Yani neno Allah hawakufanyaje? Hawakulisema, hawakunasibisha kwamba hiyo shari Allah ndio anaifanya. Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi, hakika sisi hatujui watu wa duniani wanatakiwa shari, lakini imefika kwenye kheri. Am arada au Allah anataka. Hapa failun dhamiru mustatir ambaye ni nani? Allah. Am arada bihim rabbuhum, kwamba faili ndio imekuja huku mwisho, rabbuhum rashada, au Mola wao anawatakia kheri. Kwenye kheri wakamtaja Allah, lakini kwenye shari hawakufanya nini? Hawakumtaja. Haya yanatuonyesha kwamba shari haisegamizwi kwa nani?
Allah.
Kwa Allah, haisegamizwi. Lakini mbona tuna hadithi khairihi wa sharrihi, na ingine nasema wa sharru laisa ilaihi. Tutaunganisha aje hapa? Hapa ndugu zangu, kuna vitu viwili unatakiwa Muislamu uvijue muhimu, na kutojua hivi vitu viwili kila siku utakuwa na matatizo. Kitu cha kwanza kinaitwa afaalullah, matendo ya Allah, na kitu cha pili kinaitwa mafuulatullahi. Mafuulatullah ay makhluqatullahi, viumbe vya Allah. Vitu vingapi jamani? Cha kwanza matendo ya nani? Ya Allah. Cha pili viumbe vya Allah. Suala linakuja, lakini mwana anajua mkono juu. Mashekhe zangu tunaomba radhi, wasiti mikono juu, mashekhe zangu na walimu zangu, tutajizungumzia si wenyewe kwa wenyewe, au sio jamani? Naam. Tuna matendo ya Allah na viumbe vya Allah. Shari iko hapa katikati. Suala, hivi shari inapatikana katika matendo ya Allah au inapatikana katika viumbe vya Allah?
Inapatikana
Acha nirudi tena suala. Tuna matendo ya Allah na tuna viumbe vya Allah. Hivi shari inapatikana kwenye matendo ya Allah au kwenye viumbe vya Allah? Mwanajua mkono juu. Bado wewe ni shehe bana, acha kutoa siri. Haya, naam kaka. Kwenye viumbe. Jibu la kwanza hili. Naam. Kwenye viumbe.
Na mimi ni pale pale
Naam. Kwenye viumbe. Anasherehesha inapatikana kwenye viumbe vya Allah. Kwa kuwa eti mazuri yanatoka kwa Allah, mabaya yanatoka kwa nani?
kwa shetani.
Wa antu'mina bil qadari khairi hi wa sharri. Bado sijaelewa vizuri hapa. Naam.
Yanatoka kwa viumbe wa Allah kwa idhni ya Allah, akiidhinisha hiyo shari.
Inatoka kwa viumbe vya Allah kwa idhni ya Allah. Kaka anaongeza topic.
Hakuna mwingine mwenye jibu la kinyume juu. Mwenye ametoa jibu la kwanza sijapata explication. Na mnajua kila siku toute réponse parachutée doit être sanctionnée par un grand zéro. Hiyo inaeleweka. Ukitoa jibu bila kulishindikiza na vitu, si mnajua hiyo inakuaga, lazima pawe preuve, lazima weke shema.
Nipo hapa Sheikh.
Wewe ulisemaje? Inatoka katika matendo ya Allah, ila inabadilishwa kwa dua. Wanachoona mshafanyaje? Wameshatofautiana eh? Mshaonatumisha kwa kundi ngapi? Kundi mbili. Kwa hivyo hapo cha kwanza na wakumbusheni, mkiona masheikh wametofautiana usikimbilie kwenda kulaumu. Umesikia na sisi hapa tumeshatofautiana. Masheikh bana hawasemi kitu kimoja. Ndio eh? Kuna wakati vitakuwa hivyo tu. Naam kaka. Wa alaikum salaam wa barakatuh. Vitu vibaya. Au shari inatoka kwa nani? Shari inatoka wapi? Kwa matendo ya Allah au viumbe vya Allah? Kaka anasema shari inatoka kwa viumbe. Kwa kuwa binadamu yuko anafahamu, anajua chini kibaya na chini kizuri. Maskini anakwenda kweli. Ye anajua kisha shari anafanya tena shari eti. Sio mbaya jibu lako. Naam. Naam. Yaani katika matendo ya Allah. Mashehe wanatofautiana. Kwa sababu Allah aliumba shari na akaumba kheri. Kwa hivyo kuiumba ndo ikawa tayari metoka kwake. Haya.
Na umeshasema kama nani Allah isikutoa shari
Naam kaka.
Kheri na shari vyote vinatoka kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya
Ulizo langu nili, tuna matendo ya Allah na viumbe vya Allah. Shari inatoka wapi?
shari inaumbwa na Mwenyezi Mungu.
Haujasema inatoka wapi, kwenye matendo ya Allah au kwenye viumbe vya Allah?
kwenye viumbe vya Allah Sheikh,
Inatoka kwa viumbe vya Allah.
viumbe vya Allah.
Kwa sababu
Kijana enda polepole kama mwenyewe yuko.
Mbona mimi niseme
inatoka kwa viumbe vya Allah na Mungu na Allah.
Asante, barakallahu fikum. Kaka amekwenda vizuri, sio mbaya. Haya, inshallah sasa tumalizie kisomo chetu, si ndio jamani? Afaalullah, matendo ya Allah kwenye aqida, ndugu zangu, sifatuhu ni sifa za nani? Za Allah. Matendo ya Allah ni sifa za nani?
za Allah
Za Allah. Wa sifatullah fiha alkamal warahma walhikma. Matendo ya Allah ni ukamilifu mtupu. Hivi katika matendo ya Allah mna upungufu?
hamna Sheikh, hamna,
Jamani, mbona msemi?
hamna Sheikh, hamna, hamna.
Matendo ya Allah hamna nini? Hamna upungufu.
Subhanallah,
Na ni hikma tupu tu. Vyote anayofanya ni nini? Ni hikma.
wala sina kifani.
Ndiye maana ni kweli walivyosema shari inatoka upande wa wanani? Wa viumbe vya nani? Vya Allah. Tutatoa mfano. Dokter, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dokter kwa mganga amemletea mgonjwa, inabidi afanye operation. Mimi nikaona daktari anaingia na visu. Mwa mnasemaje? Daktari anaingia na nini? Mwa msioga. Daktari wewe sio kazi yako. Anaingia. Vua nguo zote. Chana tumbo. Damu inafanyaje?
Naruka.
Mbona hichi kitendo cha dokta ni kheri au ni shari? Bwana jua mkono juu. Naam. Hapana wewe, hapana. Naam. Hicho kitendo cha ni kheri.
Ni khairi, ni khairi.
Ehe.
Anachana.
Sawa.
Jamani, anafanyaje?
Anachana.
Anachana. Ni shari ba. Kijana akamwambia mtu anachana mzee. Kijana akamwambia ni shari. Mwingine? Naam. Naam kaka. Allahu Akbar. Ni kheri imejificha ndani ya shari. Kama daktari anachofanya ni shari, kwa hivyo inabidi kesho tukawashtaki kwa kuwa wanafanya nini? Kama ni shari inabidi tufanyaje? Tuwashtaki. Lakini kwa kuwa sio shari, hatuwashtaki, tunawashukuru na tunawapa na hela.
Sio shari.
Uongo kweli?
Kweli.
Kwanza unakuwa unatembea, unatoka hapa mpaka pale, unasema wallahi Allah mlipe kila la kheri yule daktari, ule mwenye mchana chana huyo, eti Allah mlipe kila la nini? Kila la kheri bwana. Bwana, na zile hela zimebaki leteni mumpe, anazistahili. Bwana, huyu mtu alikuchana hapa, ona nani amekushona shona na viuzi. Kitendo chake sio shari, lakini ukitazama kwa macho na kwa yule mgonjwa anaona vile ni shari. Ndio maana unaona mtu anaingia anatetemeka, au sio jamani? Kuingia block unaona ni mchezo. Mtu hata daktari anakutuliza. Na kuna wakati mwingine wanaakhirisha operation juu kuona tension ya mgonjwa imepanda, anakuwa anaoga mshana na au mtu tumwache kwanza, wanakuweka pole, tulia, ni kawaida. Maana anaona ni shari naingia yemo, lakini hakika ya kile kitendo cha daktari ni nini? Ni kheri.
Sahihi.
Kheri kabisa, hamna shari ndani yake, ila shari kwenye huyu atakayofanywa operation. Ndiyo maana kila siku ndugu zangu, mfano wa pili, nyumba inaungua, ndani yake pako watoto. Tumefungua mlango imeshindikana, pakaja jamaa mmoja kina manguvu nguvu, piga vioo, mangumi, vunja vioo, akaingia ndani kuwatoa watoto, akawatoa nje. Mwenye nyumba akaja akasema eti amlipe vioo vyake. Mwe mnasemaje?
Amesara. Ni msasa.
Haiwezekani, amenivunjia vioo. Hichi kitendo cha kuvunja vioo ni shari?
Ni kheri.
Ni nini?
Ni kheri.
Ni kheri. Lakini huyu mwenye nyumba atanunua kingine kioo. Ni uongo? Ni kweli?
Ni kweli sheikh.
Ni kweli. Kumbe ndugu zangu, huyu mfano Allah yuko mbali na mifano ya binadamu, lakini kila siku matendo ya Allah ni ukamilifu. Anachokifanya Allah ni ukamilifu, mna hikma, mna huruma, mna mambo mengi mazuri. Hapawezi kupatikana upungufu katika matendo ya nani? Ndiye maana Mtume akasema washarru laisa ilaika, shari kwako hakuna, juu matendo yako yote ni ukamilifu, ni hikma, ni huruma. Lakini kwa viumbe ndio yanaonekana hayo. Na kitu kingine cha kumalizia ndugu zangu, kuna kitu wanawazuoni wanaitwa asharrul mahd, shari isiyokuwa na kheri ndani yake. Shari isiyokuwa na kheri ndani yake. Kauli inafanana kauli ya kaka, kwa Allah hicho kitu hauwezi ukakisema. Kile ambacho tunasema sisi si kheri, shari imetoka kwa Allah, alafu mwa hiyo shari tunayosema hivyo pawe hamna hemo ndani yake kheri, hicho kitu hakuna. Ndiye maana ndugu zangu, Mtume Yusuf alayhi wa ala nabina salatu wassalam, wa ndugu zake walimpiga, kheri shari, wakamvua nguo, kheri shari, wakamtupa ndani ya kisima, kheri shari, wakamuuzisha Egypte, kheri shari, akatamaniwa na mke wa waziri, kheri shari, kheri shari, kheri shari. Mnantia oga jamani. Haya, ati. Nasikia kwa mbali lakini haitoki sana hiyo kheri. Hakuna cha kheri hapo. Akafungwa gerezani, kheri shari. Shari. Unasikia maisha ya Mtume Yusuf, shari shari shari. Aliyofika gerezani, Mfalme akaota ndoto, Yusuf ndo akatoa tafsiri ya hiyo ndoto, ikabidi afunguliwe, atolewe gerezani. Alikuwa ni mfungwa, akatolewa gerezani, akapewa ministeri ya finance, wizara ya fedha, na akafundisha namna kuchunga chakula na kulimbikiza na kuweka akiba, kwa kuwa kuna miaka ya njaa itatokea. Na kweli ilivyotokea miaka ya njaa, dunia ikanusurika, kwa kuwa watu wote walikuwa wanaenda kununua chakula wapi? Misri, Egypte. Sasa nakuulizeni, ule mlolongo wote alipigwa nini? Shari. Akavuliwa nguo, mbona msemi shari? Katupwa ndani ya kisima, akauzikana, akatamaniwa huko, kafungwa, akawa waziri anasaidia watu kutoa chakula kwa dunia nzima. Semeni shari. Hiyo ni nini? Kumbe ule mlolongo wote kuna hikma Allah ameona mbele kule itatokeaga njaa ili watu wanusurike.
Kuko nakusanya.
Ilitakiwa Yusufu apigwe moja, ikatakiwa avuliwe kanzu mbili, ikatakiwa atupwe kisimani, ikatakiwa auzikane awe mtumwa, ikatakiwa atamaniwe, ikatakiwa afungwe kule gerezani. Ndo itatoka tafsiri ya ndoto na dunia isalimike. Kumbe hizi shari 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 ndani yake palikuwa panajificha nini? Kheri. Kwa hivyo ndugu yangu, katika maisha hali yoyote itakayokutokea ukaiona kwamba wako wewe ni nzito, ukaona kwako wewe ni shari, basi jipe moyo, ujue ya kwamba katika mipango ya Allah kuna kitu kimejificha humo. Kama sio leo, kesho insha Allah utaziona kheri kutoka kwa nani? Kwa Allah. Ndiye maana Mtume akasema washarru laisa ilaika, kwako Allah hakuna nini? Hakuna shari. Ndo alikadiria hayo yote kwa Mtume Yusuf, lakini ili tufikie huku watu wanusurike na njaa. Kwa hivyo ndugu zangu, ni hayo ambayo nilikuwa nimependa tukumbushane katika siku yetu hii ya leo. Tutaendelea kama patakuwa faida hapa, au tuanze moja kwa moja na suratu Al-Baqara kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala wiki kesho. Na tunakuombeni dua zenu. Kesho tuna msafara kidogo naelekea Tanzania, pana kongamano huko la ndugu zetu Ahlus Sunna wal Jamaa la manhaji salaf, wako na kongamano na wakawa wamependa twende tusaidizane huko. Kwa hivyo inshallah dua zenu zinahitajika. Itakuwa taondoka kesho, kongamano ni Ijumaa, Ijumamosi mpaka Ijumapili, lakini tawahi kurudi ili inshallah taala tuendelee na darasa letu la tafsiri kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.